Tunaomba upande juu tafadhali. Makofi jamani. Karibu sana aweze kuzungumza.
Asalamu alaikum. Mbona mic yangu kidogo ina problem? Yeah. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Rashid Mwishe Mzange. Tasnia ya uchekeshaji nimeanza zamani sana. Bila shaka wengine wanakuwa kuwa wananiona. Labda tu nipende kusema kwa niaba ya wasanii wenzangu wachekeshaji pamoja na mimi mwenyewe, tumshukuru bwana mdogo kwa kuleta wazo. Nikisema hivyo kwamba hatujategemea wasanii wa komediani kama tutafanywa tendo zuri kama hili, kwa sababu tulikuwa hatuna hata ndoto kusema labda sisi comedy tutapata tunzo. I'm telling you very serious. Tunaona tunzo tu kwa wenzetu waimbaji, tunaona tunzo kwa Bongo Movie, mihela inatoka serikalini inafika kwa Bongo Movie, wanafanya mambo yao, maisha yanaenda kama kawaida. Sisi ndo tupo tupo tu, lakini leo tunamshukuru Bwana Ommy kwa kuleta hili wazo. Huyu bwana mwenye mchongo, bwana mchongo wako ni mzuri sana.
Nashukuru sana.
Mungu anakubarika.
Nashukuru sana.
Nikisema kwamba Mungu akubariki, lakini Mungu anakubarika sana.
Asante sana.
Jamani, wana comedy, hii ni fursa. Tunategemea tarehe 14 Februari tutafanya vizuri sana na tutashangaza ulimwengu. Pia tumshukuru rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan
Kabisa. Dr. Samia oye!
kwa sababu mama yetu anatupenda wasanii wote, sio wakomediani tu, wasanii wote anatupenda. Na sisi tunasema mpelekeni salamu, tunampenda sana tu. Mama Samia oye. Nikisema mitano tena kwa mama, wote mnasema no problema. Okay. Nadhani sisi komediani tumeipokea fursa hii na tutaifanyia kazi, kwa sababu kama alivyosema mheshimiwa, ukipata milioni 5 kwa mwenzangu na mie, mambo mazuri. Uliahidi kwamba kuna kiwanja sehemu huna hela, lakini siku una pesa yako na kimbilia haraka, bwana, vipi ile kiwanja cha milioni 2 kipo? Unapata kiwanja cha milioni 2, maisha yanaenda. Msanii naona kiwanja, unaanza nyumba mdogo mdogo. Milioni 5 unaweza kuanza nyumba chumba kimoja. I'm telling you. Sasa kwenye milioni 30. Hey. Mwenzangu na mie hujawahi kuishika milioni 30 kwa mkupuo kwa wakati mmoja. Unaweza ukaota ndoto za ajabu sana usiku. Unaweza ukajiona Bakhresa. Unaweza ukajikuta wewe Manji. Kumbe milioni 30 tu hizo. Kwa sisi ambao hatujawahi kushika milioni 30 kwa wakati mmoja. Mimi nasema tumshukuru sana mheshimiwa na jopo lake lote. Tushukuru pia na serikali kwa kusupport sisi makomediani. Au unaogopa jamani? Hamisi Changale hajawahi kushika wakati mmoja. Zungumzia bwana mdogo, bwana Mtanga Kipalang'ondo. Hajawahi kushika hiyo hela. Je, leo Mwenyezi Mungu amemjalia bwana Mtanga amekamata milioni 30 aidha hata milioni 20. Umeona kazi hiyo? Je, utafariki? Okay, basi baada ya kusema hayo, mimi nasema tupongeze jopo zima lililoandaa hii kitu. Mwenyezi Mungu awabariki, awajalie, awaweke usalama wa salimina, azidishie baraka wa afya, kwa sababu wametuwezesha na sisi kidogo tuonekane binadamu. Maana tulikuwa tunaonekana comedian, what is this? Yani comedian nini comedian? Nini comedian?
Mitambo. Endelea na hiyo.
Sasa mwanangu umekaa sana Ulaya nini? Unaona? Nini comedian? Comedian kitu gani? Comedy. Kama una stress zako ukimwona Kingwendu amekupa hela hela unacheka, stress inaishia. Unaona bwana? Lakini leo hii tumethaminiwa makomedi kwamba tuko vizuri, tunajulikana na Tanzania na tunajulikana kumbe na washabiki wetu. Basi tuseme alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ni mkubwa.
Mimi nikuhakikishie kabisa kwamba tasnia ya comedy inaenda kubadilika forever, na nafurahia kwamba uko katika sehemu hii ya history, na tungependa pia kuchukua nafasi hii kuwakumbuka wale makomedian ambao walianzisha, lakini maybe sasa hivi hatuko nao. Mwenyezi Mungu awalaze mahali pema peponi, maanake wako wengi, hatuwezi kuwataja mmoja mmoja.
Amen. Sure.
Lakini kwa nyinyi ambao wakongwe wa hii industry, na wengi wenu hapa walikuwa wanawaangalia nyinyi, mmewa inspire sana, na sasa hivi leo hii wamefika hapa wanafanya vitu vizuri. Sanaa imekuwa kubwa sana hii ya comedy. Leo hii na wenyewe makomedian wako busy na shows kama tu wasanii wengine, na pia makampuni yanawatumia. Lakini sasa tunataka kwamba wadau wa makampuni wajitokeze zaidi ili tuweze kuinua hii tasnia.
Ni kweli. Kweli, asante sana.
Asante sana.
Basi baada ya kusema hayo nasema asante sana. Nipigieni makofi mengi sana jamani.
Asante sana, makofi tena kwake. Haya.
Nimesahau moja kidogo. Wengi wanasema oh, Kingwendu mzee, ng'ombe anazeeka maini.
Haya, kuna wale watu ambao zamani walikuwa wanamuona mwasisi, umesema?
Aziza, tumsikilize manake.
Aha.
Asalamu alaikum wachekeshaji wenzangu, haleluya kwa ndugu zangu, shikamoni kwa wakubwa, kama kuna wadogo maharaba. Kwa majina naitwa King Kusi Comedian. Swali langu ambalo nilikuwa nataka niulize ni maswali mawili tu ambayo ni madogo ya kujibu tu. Nimeona pale wamesema best clip for the year. Nilikuwa nataka nijue kwamba mtajuaje hiyo clip ya hiyo clip, kwa sababu tupo wengi. Hiyo clip mnaijua, inajulikanaje kwamba this is best clip for the year? Nilikuwa naomba ufafanuzi. Alafu kuna nyingine hapo imetokea pale ambayo nimeona category mlizozitaja. Sijasikia comedy, sijasikia comedy ambao sisi tunaiita, sijui kama imenitoka kichwani kidogo, man comedy inaitwa man comedy. Sijasikia hapo imetajwa kwa sababu sisi wengine tunazingatia kwa.
Okay.
Yes. Asante.
Hiyo wewe ndio unafanya hiyo comedy ya kutokuongea. Maana mimi nakuonaga na ile mizigo tu. Na kufahamu vizuri.
Tunachanganya comedy lakini tunazozifanya mpaka tupate pakula sio zile. Zile zinatutambulisha pembeni. Lakini nimeulizia ambao naijua hiyo comedy, sijaisikia kategoria yake pale kama ipo. Ndio maana nikauliza.
Okay, kwanza cha kwanza.
Sababu tumesema tuko international, ndio maana nikaulizia iko mbali hivi.
Okay. Cha kwanza best clip of the year, tutaangalia kuna clip tunajua ziliendaga viral ambazo zina viewers wengi. Yaani hata ukiiona tunajua hii iliendaga viral. Tutajaribu kuangalia, ziko nyingi, tunaweza kusema maana unaweza mkapata hata clip 30 lakini zitaingia tu chache kulingana na idadi hiyo, namba moja. Lakini kuhusu category uliyoiulizia, kila mtu hapa angetamani kuwa na kategori yake ambayo anahisi pia inaweza kumfavor. Ndio maana tumesema huu ndio mwanzo, tumeanza na kategori chache, lakini tukiwekea ule usawa tunaweza tukafikisha kategori hata 40 hapa au 50. Kila mtu atatafuta engo hii hapa, hawatoki. Kwa hiyo ukisema ile kama manake ulipoiulizia mkubwa ni nimekuona kabisa. Sasa safari hii umekutana na mwandaji naye mchekeshaji, kwa hiyo tutachekeshana.
Asante sana. Kwa haraka haraka naomba nimkaribishe Kipotoshi, dakika 2 tafadhali.
Alafu Bambo pia utajiandaa kwa ajili ya kuja kuzungumza baada ya Kipotoshi. Asma pia utajiandaa, Joti pia utajiandaa, na mwisho tutamaliza na Mzee Shayo. Karibu Kipotoshi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.